Dakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami. Karibu tena kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Na tukiendelea mbele kwenye taarifa zetu ni kwamba wakaazi wa mtaa wa Nyama Villa eneo la Kayole waliobomolewa nyumba zao mwaka 2018 kutokana na kukosa hati miliki sasa wana afueni baada ya mmiliki halisi wa shamba hilo ambaye ni mfanyibiashara kukubali kuwauzia vipande hivyo. Akizungumza kwenye hafla ya kuwapa baadhi ya wakazi hati miliki, viongozi hao wamesema ni jukumu la kila mwenye kipande cha shamba katika eneo hilo kulipa shilingi milioni 3 ili kupata hati miliki. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wamelalamika wakisema hawataweza kulipa kwani hali ya uchumi si nzuri, hivyo basi huenda wakapoteza vipande vyao vya mashamba.
Sawa? Anything we can take home. Chairman yuko wapi? Oh.
Nyumba tulikuwa na shida sana mpaka wengine tulipoteza. Mzee wangu alipata hata mshtuko akaaga dunia kufuatana na hii maneno. Na hata mimi kwanza ploti ambayo nilikuwa ndani ilikuwa na mambo, nilikuwa na kesi nyingi ya kufuatana na hiyo ploti, hata sijaenjoy. Sasa hii wamesema tena 3,000 zinafaa kulipwa ndio mtu apewe plot, na milioni 3 ndio mtu apewe, na tumepewa only 60 days. Mimi ni mtu ambaye niko na shida, mtoto ni mgonjwa, kazi ya corona ilimaliza, hakuna matumaini, na sasa uko na watoto, hauna makao, sijui tutafanya namna gani.
Sina uwezo. Mzee aliaga 2016, 2018 tukabomolewa, na hiyo pesa mimi sitaweza kupata. Sasa.
I've got tenants. I'm ready to pay that 3 million also because I paid 10%. But now, why do we cheat ourselves? If we work in the government office, why do you cheat a person like me now? Because all my remaining balance is only pension now. There is no investment. And I put the money here thinking now I've invested. I will continue getting money as I used to get myself.
Ya Kilifi sasa wanaiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwapa msaada wa vifaa vya kunyunyizia maji kwenye mashamba yao. Kaunti ya Kilifi ambayo mto Sabaki hupita imeendelea kukumbwa na changamoto za ukame na mafuriko, hali ambayo wakazi wanasema huenda ikapata suluhu ya kudumu endapo wakazi watapokea vifaa vya kunyunyizia maji.
Kukodisha hapa like an acre
Na bei kama 30. Ukitoka pale mtu yule 30 anauza.
acha tu.
Ataacha tu.
Na akiamua endelea ataendelea.
Aendelee ataendelea.
Hizi hazina.
Tumekuwa na hiyo kiangazi, tumeteseka na njaa, watu wengi watoto hawasomi mashuleni, mara wamefukuzwa. Kwa kweli hii sehemu ingeshikiliwa vizuri sana na serikali. Hii mambo ya njaa Kilifi County ingeacha kabisa, kwa sababu hili eneo tuko nalo Uhai Marikano, tuko na 400 hectares ziko na uwezo wa kulisha Kilifi County nzima kama tumepanda mahindi.
Kilifi County ni moja ya zile ambazo zimekuwa affected, lakini ni kwamba ukitembelea hapa ukiona kile wachache wanafanya hapa, ni kwamba tuko na uwezo kama Kilifi County ya kutoa chakula na kulisha watu wetu wa Kilifi County, isipokuwa ni mambo ambayo ni lazima viongozi wetu watilie maanani na wajaribu kuteremka hapa chini kuona ni jinsi gani tutakavyosaidiana wakulima ambao wako hapa ili kuweza kuinua hali ya maisha ya watu wetu wa Kilifi.
Kama huu mradi ungerudi na mipango mipya ikatengezeka ili kwamba maji yakawa yanaweza kupatikana kwa urahisi, basi tungerudi hapa shambani tukaanza kulima na tukapata mazao, tukapumzika mambo ya njaa.
Na kikundi cha wavuvi kutoka eneo la Mombasa wamejitokeza kupinga kile wanachosema ni unyakuzi wa sehemu ya ufuo wa bahari. Wakazi hao wanadai kuwa wamefungiwa sehemu hiyo ya fuo na wamezuiwa kuweza kufikia fuo hiyo kwa shughuli zao za uvuvi. Aidha, wakazi wameelekeza kidole cha lawama kwa bwanyenye mmoja wanayedai amenyakua sehemu hiyo na kuwafungia vyoo walivyokuwa wakitumia ufuoni.
Hapa alikuja akadanganya watu wavuvi, akaja akadanganya pale, akasema nitawajengea msikiti sijui nita nini. Palikuwa kuna msikiti hapa watu tosha kabisa mabamba. Akaja akadanganya watu. Kuna watu wengi sasa, kina Mzee Mohamed hapa amewacha maskini sana, kwa sababu alikuwa akipata riziki yao.
Mafundi wengi amekuja ameondosha kifujo fujo hapa, wengi sasa hivi wamekuwa maskini.
Mimi naomba kaunti, wamekuja wameanza kazi yao, wasirudi nyuma. Hapa pahali tuna dhiki, hatuna maji, hatuna choo. Tukioga hapa, choo kiliko hapa kimefungwa, maji tumefungiwa.
Wale wananchi ni muhimu zaidi kuliko individual. Ufuo za bahari zote ni ya wananchi, si ya mtu ya binafsi. Sasa wewe hata kama ardhi yako inaanza pale ukutani, hapo ndani ni kwako, lakini hapa si kwako, hapa ni wananchi. Na ile access ni sheria katika section 12 of the Land Planning Act, ni lazima utoe njia watu watumie hiyo bahari. Sisi kama serikali tutatumia nguvu zetu zote, lakini hapa inshallah
Mwenyezi Mungu atatubariki na atatupa nguvu zake inshallah.
inshallah barabara tutajenga ile kabro, access iwe nzuri na iwe nadhifu, na mataa pia tutaziweka hapa iwake, hata watu mpaka usiku waweza baki hapa kujivinjari.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi la MBIU WIKENDI jioni ya leo, ila nakusihi uendelee kutegea taarifa za KTN News, na hapo saa 11 kipindi chako kinachokujia kila juma cha Dau la Elimu kitakuwa hewani na nahodha wako Mwalimu Frank Otieno, ikiwa mada ya leo ni uhusishwaji wa elimu speshali kwenye mtaala mpya wa CBC. Salia kwenye KTN News. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine tena, kwa heri.